Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe kwamba kile tulichoahidi tunakitenda. Na washukuru wenzangu wote ambao kwa pamoja tulipanga mkutano huu na maandalizi yote ya uchaguzi wetu. Tumemaliza salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana mwenyekiti unaoingia kwenye madaraka na makamu wako na safu yako yote ambayo mtawajibika kukiongoza chama hiki. Mnanikumbusha wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere anatoka madarakani baada ya kuongoza taifa hili kwa miaka 25, akimkabidhi kijiti ama nafasi ya uongozi wa serikali baba yetu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi aliingia kwa hofu katika utawala na uongozi wa nchi, akijiuliza kama kweli anaweza kavaa viatu vya Mwalimu. Ulikuwa uoga, lakini aliweza kuvivaa viatu vya Mwalimu, japo kila mmoja ana vionjo vyake, na maisha yakaendelea, ikaenda mbele. Sasa napokukabidhi vijiti vya kukiongoza chama hiki, ndugu yangu tu Antipas Lissu, ndugu yangu tu Antipas Lissu, niruhusu niongee mambo mawili ya msingi, nikiyamaliza niwaage. Ni kweli tumefanya uchaguzi jana hadi leo uliokuwa huru, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona.